Wachokonozi.
Turudi hapo kuhusu swala zima la elimu.
Ili ujue generation hii haina akili timamu, nitakupa mfano rahisi.
Ehe.
Sisemi kwa ubaya, lakini mimi nashangaa.
Naam. Naam.
Utashangaa ukipita chuo kikuu kama UDSM. Ukitathmini ukiwa na akili timamu, utaona kile chuo kinahitaji vitu vingi vya kuboresha, idara ya engineering and so forth. Lakini utashangaa chuo kile kikubwa kinaweza kuinvest hela kujenga ukuta wa uzio, lakini ukiangalia facilities zinazotakiwa kusaidia wanafunzi pale, hauoni kama kuna facilities za kiwango cha kutosha.
Kama zipi?
Mimi ni binafsi nikiona naona mashine wanazotumia ni za kizamani, eh? Hiyo nimetolea mfano, watanisamee kwa sababu ni chuo kikubwa, watanisamee, eh?
Yeah.
Ukiangalia chuo kama kile nilitegemea kimobilize watu outsiders, wao wanaenda pale chuoni kujisomea kwenye maktaba waongeze uelewa, eh? Lakini utakuta kuna restriction za kizamani. Chuo kikuu ni sehemu ya kuruhusu kila mtu aje kudevelop akili yake.
Of course.
Sasa nataka kwenda chuo kikuu kujisomea, nipe kadi maalum nije nijisomee, maana wote hatuwezi kwenda maktaba kule kujisomea, hapatoshi. We tayari ni chuo kikuu, turuhusu, lakini kinahitaji facilities nyingi, eh? Umeona, ukienda pale labda idara ya sanaa, eh? Kuna siku nimefika pale vijana wanasoma idara ya sanaa wale, eh? Hata kufunga jukwaa wamechukua ile jukwaa tu wanataka kuweka miziki pale. Ilikuwa siku sijui rangi rangi nini ilikuwa inaitwa, eh? Kufunga tu lile jukwaa pale imechukua masaa 2. Yaani nikawa nawaangalia hadi nikawa nacheka. Yaani kufunga tu hizi paneli hapa inachukua 2 hours.
Watu wanakanyagana.
Na mnasoma chuo kikuu unafunga paneli ya stage 2 hours. Kitu cha kuunganisha tu mapane naona wanahangaika pale. Hadi nikawa naambia chukua hii hapo weka na ile pale uweke. Ah bro, haikubali. Nikamwambia weka, acha ubishi. Na mimi sio mwanafunzi wa pale, nimeenda tu kama mgeni wa hiyo event.
Naam.
Kwa hiyo unabaki unashangaa. Kwa hiyo inatakiwa tutathmini watu wetu waliotujengea mifumo hii mnaita ya elimu, sijui mitaala. Kweli hizo vitu wanatupatia kwenye vichwa vinatusaidia kuendelea?
Sasa baada ya miaka
Maana kama zinatusaidia, kwa nini wanatoka vyuo vikuu kufundisha wanaenda kuwa wabunge? Chuo kikuu hujafanya maajabu, ubunge utafanya maajabu?
ni uongo.
Uongo.
Unataka kujinufaisha wewe.
Ni wewe, ni personal achievement. Tunataka generational achievement.
Na kiukweli kama personal achievement sio real.
Yes.
Sio real.
Si tunataka generational achievement, hatutaki personal achievement.
Kwa hiyo tunachotaka ni mifumo ifanikiwe, sio mtu binafsi.
Yes. Na kila mtu afanikiwe, kila mtu aishi ulimwenguni fruitful. Huu ndio utimamu wa uelewa. Si umenipata?
Naam.
Lakini kwa sababu dini imetuseparate na shule imetuseparate, that's why unaona tulivyo. Kwa hii generation imesababisha nguo tunafuata China. Mutex, Mwatex na ndugu zake wamekufa.
Wamekufa.
Si umenipata? Sijui Kilitex zote hizo zimekufa. Umeona? Lakini tunafuata nguo China. Na bado mafala yanafurahia. Kila mwezi yanaenda China kufuata nguo, kufuata nguo. Lakini hamna fala hata mmoja linawaza kurudi na mashine nguo zizalishwe hapa.
Zalishwa hapa.
Mafala yote yanafurahia maana ulimbukeni. Unajua ukishafundishwa kwamba kwako ni sehemu duni, hutaona kwamba unachokifanya ni ujinga.
Kwa hiyo unafurahia kwenda China.
Nafurahia China, napanda flight. Nitakuwa first class, nitapanda flight. Nitapanda flight. Wakati unatuonyesha akili yako imeshuka flight.
Ah, I see.
Eh? Hatusemi kwa ubaya, lakini we have to think. Na lazima tutathmini. Fala linaenda China kila siku kufuata nguo, ila halijawahi kuwaza lirudi na mashine, lifungue kiwanda, lizalishe nguo hapa, liuze huko Kongo, wapi na kwingineko.
Na haijawahi
Haya, ile majuzi tulikuwa tunafanya tathmini, tulikuwa tunazunguka kufanya tathmini ya pikipiki tu zilizopo.
pikipiki, yeah.
Pikipiki zilizopo tu kwa maeneo ambayo tulipita, mfano kama Arusha na Moshi, ni zaidi ya pikipiki 500,000.
Ehe.
Kwenye kila kijiwe kuna zaidi ya pikipiki 500.
Kwenye kila kijiwe.
Kila kijiwe pikipiki 500, can you imagine? Kila pikipiki milioni 2.
Kwa hiyo tumepeleka, kwa hiyo tukipiga hesabu kwa sehemu tuliyopita tu pikipiki 500 mara milioni 2 ni bei kadhaa ziko China pale.
Hapo hatujazungumza nchi nzima. B kadhaa. Swali, hizo bodaboda zinaingiza hiyo B per month?
Aziingizi.
Lakini China amekula hela yote hiyo.
Kaondoka nayo.
Lakini mafala yanafuata hizo pikipiki bado China. Hamna tafala limoja linalofuata hivyo vifaa vya pikipiki limewaza kwamba kwa nini tusifungue kiwanda hapa kwetu ili tuzalishe kuuza kwa wenzetu nchi za Kiafrika.
Hao wenzetu.
Tupunguze hii cost ya kufata mwezi mzima mzigo. Lakini kwa sababu ya ulimbukeni, fala likijiona limeenda China linaona limeenda peponi.
Yaani kafanikiwa.
Hey, utaona fala lingine na rekodi, mkija huku China na waonesha machimbo. Pumbafu. Unatuonesha machimbo. Sisi tunataka utengeneze machimbo kwetu.
Hapa ndani.
Mimi sisemi kwa kuwachukia, lakini we have to think beyond. Tunataka machimbo kwetu, tuwe na machimbo hapa.
Kama umepata fursa ya kwenda China, ufanye namna.
Kwani China wamefanikiwaje? China wamefanikiwa kwa sababu waliamua kutuma watu wao purposely.
Kwenda.
Jamani, nendeni Marekani mkawe vijakazi kwenye viwanda. Mkimaliza ujuzi wote mnaopata kule Marekani rudisheni hapa nyumbani. Jamaa wakaenda Marekani na Uingereza kwenye nchi zenye viwanda na Ujerumani.
Okay. Yeah.
Wakapata ujuzi wakarudisha nyumbani kutengeneza nchi yao. Ndio maana China ikaenda hivyo.
Ndio maana bwana.
Yes.
Tunaziona gari
Na tekniki waliotumia wa China ya kwanza ni kupeleka utamaduni wao wa martial arts.
Okay. Kupeleka kitu ambacho wao kule hawana.
Hawana. Wakapeleka utamaduni wao wa martial arts, watu wakapenda. Alafu wenyewe wakaiba ujuzi wakarudisha nyumbani. Kwisha. Kwani unasikia Wachina siku hizo wanazungumza habari za martial arts?
Hawafanyi hizo biashara.
Hawafanyi hizo biashara.
Hizo mambo ya movie ya kung fu hayapo tena kule.
Hey, Tekniki imeshaisha. Kwa hiyo na sisi Afrika kwa sababu tayari tumeshapeleka mziki kama Afrobeat to the world, turudishe dunia nyumbani. Lakini utaona mafala bado yanang'ang'ana. Na mimi nichukue BET, nichukue Grammy, nataka nipungue. Umeshapeleka Afrobeat kule. What are you taking back? Je, tunataka dunia nzima icheze Afrobeat? Hacha tu plani za Afrika kwamba bwana tuhakikishe dunia nzima inacheza Afrobeat, mziki mwingine ufe. Tuplani kama Afrika. Ndio China walivyofanya, wameleta martial arts kila sehemu, mkachukua utamaduni wao, wakachukua wanachokitaka, wakarudi kwao, wakatulia, wakaachana na hiyo biashara ya martial arts. Hawaizungumzi tena, ni public, ni indoor trainings.
Wachokonozi.